Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, tumshukuru Allah kwa kutuafikia kuweza kuendelea na darsa zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhan, tukiwa katika kumwelezea Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam na maajabu ambayo kwamba alipatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mpaka sasa hatujaingia kumwelezea Nabii Allah Isa kwa sababu tulielezea nyuma ya kwamba kabla ya kumwelezea Nabii Allah Isa, kwanza tutamwelezea mama yake Nabii Allah Isa ambaye kwamba ni Mama Maryam rahimahullah wa radhiallahu anha. Tumwelezee Mama Maryam na alizaliwa vipi na alikulia vipi na alimpata vipi Nabii Allah Isa, kisha baadaye ndio tutaingia kwa Nabii Allah Isa kumwelezea ala tul. Kwa hivyo bado tuendelee kumwelezea Mama Maryam ambaye kwamba ndiye alomzaa Nabii Allah Isa. Darsa iliyopita tulifahamu ya kwamba Mama Maryam alipokuwa ametoka Baitul Maqdis na ameenda kutembea kando kidogo kwa sababu ya kujipumbaza kama tarikh inavyosema, na ghafla akatokezewa na mtu barobaro ambaye kwamba ana uso mweupe, sura mzuri, mwenye kimo kizuri. Mama Maryam akaogopa na akajilinda kwa Mwenyezi Mungu kama Qur'an inavyosema ya kwamba akasema inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, kwa sababu pale alipomtokezea yule bwana ni pahali hakuna mtu, na Mama Maryam hakumuona kwamba kuna mtu labda iwaja ama kuna mtu yule kule amekaa, labda hangeenda kamwe, lakini ghafla alimuona huyu mtu amemsimamia mbele tu. Tena tuambiwa ni katika makan, fi makanin laysa fihi munqidhun au nasir, sehemu ambapo kwamba hakuna mwenye kumuokoa Mama Maryam kama kutatokea lolote wala mtu mwenye kumnusuru. Ala kulli hal, Mama Maryam akajilinda na kujitegemeza kwa Mwenyezi Mungu na kutaka hifadhi za Mwenyezi Mungu, na yule bwana akajifahamisha ya kwamba mimi ni malaika na nimetumwa na Mwenyezi Mungu kuja kukuletea mtoto na utapata mimba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama aya za nyuma tulizisoma ya kwamba Jibril alayhi salam akamjifahamisha kwamba mimi nimekuja tu kwa sura ya kibinadamu, lakini mimi ni malaika. Abu Hayyan, tukaendelea mbele, aelezea katika tafsiri yake asema ya kwamba wa innama mathala laha almalaku fi surati linsan litastanisa bikalamihi wala tanfir anhu, malaika alijitokeza kwa sura ya kibinadamu ili Mama Maryam apate kupumbana na yale maneno yake na amsikilize na asije akakimbia, ndio akaja kwa sura ya kibinadamu. Sasa Sheikh Abu Hayyan mwanachuoni huyo asema katika tafsiri yake ya kwamba walau bada laha fi surati almalakiya, lau Jibril angejitokeza kwa Mama Maryam kwa sura ya kimalaika, la nafirat, Mama Maryam angekimbia, sababu malaika ni tofauti umbile lake na binadamu. Lau Jibril angejitokeza mbele ya Mama Maryam na akajitokeza kama alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu kwa sura ya kimalaika, basi Mama Maryam angeshtuka na angekimbia. Walam taqdir ala istima'i kalamihi, na hangeweza Mama Maryam kusikia maneno ya malaika, lazima angeshtuka, kwa sababu Jibril ni malaika Tena malaika ambao kwamba sifa zake tuzijua kama tunavyofahamishwa kwamba ana mbawa 600, ubao mmoja tasuddul ufuq, akiunyosha basi hufinika mbingu zote ama hufinika dunia mzima, ubao mmoja tu. Kwa hivyo bila shaka Mama Maryam angemuona Nabii Jibril kwa sura yake kimalaika, angekimbia na kungekuwa na tija hakuna hapo. Wadalla ala ifafiha wa war'iha annaha ta'awadat min tilka as-sura al-jamila al-faiqa al-hasan, na yajulisha heshima ya Mama Maryam na adabu na dini yake ni kwamba ta'awadhat, alijilinda kwa Mwenyezi Mungu. Alipomuona yule mwanamume amemtokezea akasema inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Hii ni dalili kuonyesha Mama Maryam alikuwa ni mtu wa dini, ni mwanamke mwenye msimamo, ni mwanamke mcha Mungu, kwa sababu Jibril alijitokeza kwa sura ya kibinadamu na akawa amejitokeza kwa sura mzuri, si kama binadamu tu kawaida, binadamu tena mzuri kabisa, kiasi kuwa lao ungekuwa Mama Maryam si mcha Mungu, hana dini, hana akhlaq, basi ingekuwa labda shetani angemshawishi na kutaka labda kutaka kujuana na yule mtu, mashallah mzuri, wewe umetoka wapi? La, lakini kwamba ni mcha Mungu akamuona na akawa amemuona kwa sura vile vile huyu binadamu mwenzangu, lakini ucha Mungu wake ukamlinda na akasema inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Hii ni dalili kwamba ni ucha Mungu wake ulikuwa uko hali ya juu kabisa. Wakana tumathiluhu ala tilka sifa ibtilaan laha na vile vile Jibril alikuja kwa sura mzuri, ilikuwa ni ibtilaa, maanake ni mtihani kwa Mama Maryam, lakini alipita. Sasa tuambiwe kwamba hina dhahara li Maryam ba'da dhalika anna alladhi arada laha fi khalwatiha laysa bashara innama huwa malakun karim. Mama Maryam alipodhihirikiwa ya kwamba yule alomtokezea katika upweke wake, manake alipokuwa yuko peke yake, si binadamu, ni malaika mtukufu, akaanza kupumbaa sasa. Wastabsharat bihi, ikawa sasa hana wasiwasi Mama Maryam, kwa sababu ameshafahamu kwamba huyu ni malaika, na akawa amechukua bishara kupitia malaika kwamba hapa niko kwenye amani na hakuna matatizo aina yote. Walakinaha, lakini Mama Maryam taajabat, alistaajabu na kushangaa na kutabakwa, min qawlihi, kwa neno la Jibril, hina basharaha, wakati alipobashiria bil ghulam, ya kwamba utapata mtoto, utazaa. Fahiya mraatun bikr, Mama Maryam ni mwanamke ambaye kwamba ni bikra, lam tutazawaj, hajaolewa, walam yuqarribha ahadun min arrijali, na hakuna mwanamume yote ambaye kwamba amemkurubia na hajapata manake uhusiano wowote kupitia mwanamume. Sasa taajabat, Mama Maryam alishangaa, nitapata vipi mtoto na mimi hata kuolewa sijaolewa? Akawauliza, fakaifa yumkinu an yatiha ghulamun maa adami ittisali rajulin biha, kaifa yumkin, itamkinika vipi, itawezekana vipi apate mtoto maa adami ittisali rajulin biha, pamoja na kutokuwa hakuna mawasiliano yoyote ambayo kwamba imepatikana ya mwanamume kwa Mama Maryam. Na kawaida ni mpaka mtu aolewe kisha mbegu ya kiume Ipambana na mbegu ya kike na kupatikane mtoto. Sasa Mama Maryam ashangaa, mimi msichana sijaolewa, huyu bwana wanaambia kwamba mimi nitapata mtoto. Ndio aya Mwenyezi Mungu ayatuelezea. Mama Maryam akasema kumwambia Jibril, kumuuliza, qalat anna yakunu li ghulam walam yamsasni basharun walam aku baghiya, vipi mimi nitapata mtoto na hakuna mwanamume ambaye kwamba ameniingilia mimi, na mimi si mwanamke mchafu, si msharati, mtoto huyo ataingia vipi kwenye tumbo? Na kuingia mtoto kwenye tumbo mpaka nilale na mwanamume. Wakad kana jawabuhu laha, na likawa jawabu la Jibril kumjibu Mama Maryam, annaha iradatullahi wa mashiatuhu, kwamba haya ni irada, matakwa ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ameshapitisha kwamba utapata mtoto. Kwa hivyo haya ni maajabu na ni amri ya Mwenyezi Mungu ya kwamba wewe utapata mtoto pasina kuingiliwa na mwanamume. Fahuwa jalla thanauhu la yu'jizuhu shay'un, Mwenyezi Mungu aliyotukuka hakuna kitu ambacho kwamba chamshinda. Wa idha arada amra, Mwenyezi Mungu akitaka jambo lolote, fa innama yaqulu lahu kun fayakun, Mwenyezi Mungu kuliambia lile jambo kun fayakun, kuwa, na pale pale lile jambo likawa. Jambo letu Waswahili wakwambia kafu haiungi nuni, manake kabla ile nuni haijatajwa tayari jambo limeshakuwa. Na jibu ni aya Mwenyezi Mungu Jibril alipomjibu Mama Maryam ya kwamba qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin walinaj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Akamwambia kwamba Mwenyezi Mungu vile vile kufanya hili kwake ni lepesi sana. Vile vile tunataka kumjalia mtoto wako awe ni aya, ni alama na ni miujiza kwa watu, na vile vile ni rehema kutoka kwetu sisi. Wa kana amran maqdiya, limeshapitishwa hili, kwa hivyo utapata mtoto inshallah. Darsa inayofuata itatuelezea ni muda gani ambao kwamba Mama Maryam alibeba mimba na alikuwa na miaka mingapi, japokuwa nyuma tumesema hapa alikuwa na miaka 13, lakini pia tutafahamishwa zaidi na alichukua muda gani, maanake kuna riwaya tofauti tofauti nyingine za kushangaza. Kuna wengine wasema kwamba alichukua mimba kwa muda wa saa, wengine wasema masaa 9, wa hakadha. Yani riwaya ziko nyingi, japokuwa riwaya yenye nguvu ni ile ile ya kawaida, manake muda ambao kwamba mwanamke huchukua mimba na ni miezi 9. Lakini haya yote inshallah tutajua darsa inayofuata. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabaha. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya tawwab tub alayna warhamna wanzur ilayna. Ya tawwab tub alayna wasamihna fima janayna. Ya tawwab tub alayna waghfir lana wa liwalidina ya tawwab birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.